Undugu TV imetembelea bustani ya Machakos ili kubaini ni kwa nini siku za hivi karibuni imekuwa kivutio kwa wanaotaka kujituliza kwa mandhari haya ya kuwashawishi.
Ni area na Uhuru Park. Most of the time wale watu wanakuja hapo, we call them local peoples. But park ina mix watu wote, mtu wa chini na mtu wa juu.
Angalau kutengana na mazingira yasiyo ya utulivu ya Nairobi, Machakos na hata miji mingine. Bustani hii ikijengwa mwaka 2013 wakati serikali za kaunti ziliingia madarakani. Wakazi wa Machakos sasa wanapata sababu ya kutabasamu, angalau wameona matunda ya ugatuzi. Uwanja ambao una kila sehemu ya kukidhi hitaji la kila anayetembelea, si mtoto, si mama, mzee au hata wanaojikita katika masuala na sinema. Na hapa ni msimamizi wa bustani hili Joseph Kisebu akitueleza ni nini kinatofautisha bustani hii na bustani nyinginezo nchini.
Iko karibu na ofisi ya governor na iko eka 35 na iko na wafanyikazi na tuko na vitu mingi za ziko within the park. Tuko na amphitheater, tuko na conference hall, tuko na kids playground, tuko na restaurants na tuko na administration office na and we also have tuko na dispensary.
Lakini inakuhitaji nini kuingia katika bustani hii?
Kuingia park it is free. Ile tuna charge ni only groups na team building peke yake. Ukikuja park unaingia free, ukikuja like a family, lakini mkuja group more than watu 10, hiyo ndio mna charge.
Mandhari haya yote yakiwa kitulizo kwa kila mtu na hata kuzijali familia kwa kuwa wengi wamepata ajira hapa. Kwa jamaa huyu ajira imesaidia kukimu mahitaji ya familia yake.
Sasa hiyo nilitoka mbali, sikuwa na kakitu, nikapata kazi, nakata nyasi, maua ikikuwa kubwa nakata maua, nikiona mahali kunataka kupandwa maua, naenda tunalima, tunapanda maua.
Wanalenga kuimarisha hadhi ya bustani hii kwa kuongeza huduma zingine zaidi ikiwemo
Tuko na plans za kujenga fruit orchards. Hiyo ndio hii mwaka tunapangia kufanya. Na tufungue miniature golf already iko but haijaanza kuchezewa.
Ama kweli bustani hii inatoa taswira ya Machakos ya kufurahisha mazingira tulivu. Yote haya ikiwa idhibati tosha kuwa ugatuzi hubadili eneo haswa katika masuala na miundo msingi. Electino Odera, Undugu TV.